Karibu tena, hii ni Lisha Ubongo, na leo karibu jifunze juu ya kujishusha. Kujishusha sio kujiweka chini kabisa, ila kujishusha ni kusubiri kuwa na subra hadi ulipate unalolihitaji. Jishushe, siku moja na wewe utaitwa bosi. Jishushe, siku moja mabosi watakukaribisha japokuwa wewe sio bosi. Jishushe, ufalme wa Mungu utakuwa ni wako. Unyenyekevu ni kitu kizuri sana. Kama unaona una shida, usisite kuomba msaada. Kama unaona kabisa maisha yako ni magumu mno, usisite kuomba msaada kwa mtu unayemwamini. Usiwe mtu wa kujaji, usiwe mtu wa kuhukumu kwa kutumia hisia. Kwa mfano, ngoja nisiombe, pengine sasa hivi atakuwa na 1, 2, 3. Hapana. Ombeni nanyi mtapewa. Ila usisahau pia unaweza ukaomba na ukanyimwa. Yote yanaweza yakatokea kwa wakati mmoja. Kikubwa ni wewe kujishusha, kuwa mvumilivu, kuwa na subira. Matatizo yanatupata ili yaweze kutukomaza ubongo wetu, ili tuweze kutatua changamoto tutakazokutana nazo baadaye. Ukiwa ni mtu wa shortcut wa kukimbia matatizo, na kuahidi kuna siku matatizo yatakuvua nguo mbele ya wale waliokuamini. Jitahidi kujishusha, jitahidi kujiona kwamba haujui kitu, nafanya mambo yote kwa uwezo wako. Kama unaweza kufanya mambo juu ya uwezo wako ni vizuri zaidi. Yaani hapo sasa tutakupa jina, utakuwa expert. Yaani umekomaa hadi umekomaa vizuri zaidi. Mafanikio kila mtu anayapenda, anayatamani. Rizika na ulichokuwa nacho, ila usichoke kupambana. Kusema uridhike maana yake ni kukubaliana na hali uliyokuwa nayo, lakini usilale kwa kujibweteka ukawa mvivu na mind yako ikawa ni workshop ya shetani, kwa sababu walishasema wahenga, an empty mind is the workshop of devil. Empty mind is a devil workshop. Kuwa makini sana, endelea kupambana, usichoke. Mapambano hayawezi yakakatika kama maji yanavyokatika. Mapambano hayawezi yakazima kama umeme unavyozima. Mapambano hayawezi yakastop kama magari yanavyostop barabarani. Ila mapambano wewe ndo unaweza ukaamua yaende haraka au yaende taratibu. Nikutakie mapambano mema. Usisahau jishushe ili uweze kupata vile vitu ambavyo vinakusubiri mbele yako. Merci beaucoup. Chao. Hii ni Lisha Ubongo. Usisahau kusubscribe na kutani on notification ili taarifa zetu zinapofika zikufikie nawe kwa wakati. Mimi ni Laurent Alex Chaula. Asante. Au revoir.